Zaidi ya familia 2,000 katika eneo la Kimuka, Ngong zitazika tatizo la uhaba wa maji katika kaburi la sahau baada ya maji safi kupatikana kwenye bonde utakapojengwa mtambo wa reli ya kisasa SGR mtaani Ngong.
Maji hayo yalipatikana na wanakandarasi ambao wanajenga SGR walipokuwa wakichimba kupata nafasi ambapo itapitia reli. Maji hayo yatakuwa yakihifadhiwa kwenye matangi mawili ya lita milioni 1.6 kabla ya kusambazwa kwa wakazi.
Ni ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya SGR inayounganisha Nairobi na Naivasha. Reli hii inapitia chini katika eneo hili kufanya daraja ndefu zaidi la treni la chini ya ardhi. Ujenzi huu umewaletea baraka wakazi wa Kimuka. Eneo la Kimuka linapatikana kilomita 13 kutoka mjini Ngong. Hali ya hewa eneo hili huwa haitabiriki, japo mara nyingi huwa ni ukame. Uhaba wa maji kwa kipindi kirefu eneo hili umewalazimu wakazi kutegemea maji machafu ya bwawa wanayolazimika kutumia pamoja na wanyamapori na mifugo yao. Maji yanayotiririka kutoka kwenye chemichemi na visima hivyo vya ardhini tayari yamefanya mkondo wa maji wa kilomita 100 kwa miezi 6 tangu yalipoanza kutiririka.
April, after we blasted the rocks, we found the water, a lot of water.
Kampuni ya China Roads na Bridge iliyo na kandarasi ya kujenga barabara hii imekuwa ikishirikiana na wakaazi kuweka mifereji ili kusambaza kwa familia 5,000 katika kaunti ya Kajiado.
This water is qualified for drinking.
Kwa miaka mingi, Jane Naserian amekuwa akitembea mwendo mrefu kutafuta maji safi ya kunywa.
Hii maji ya tunnel imetusaidia sana. Hata watoto mara mingi hawakuwa wanaenda shule, lazima waende watafute maji mbali, warudi jioni. Watu wameanza kupanda mboga, sukuma.
Maji hayo tayari yameelekezwa kwenye bwawa la Oshoibor, yasambazwa kwa wakazi kutoka hapa, huku kukiwa na mipango ya kutumia sehemu ya maji hayo kwa kilimo cha kunyunyizia ili kuimarisha uzalishaji chakula. Mifugo pia itatengewa sehemu maalum za kunywea maji kwenye mkondo wa maji hayo. Rose Wangoi, NTV.